Karibu mtazamaji, endelea kutazama Darubini ya Jumaa hii. Wafanyikazi watano wa zamani wa shirika la NSSF wamepatikana na hatia ya makosa mbalimbali kuhusiana na kupotea kwa shilingi bilioni 1.2 katika shirika hilo.
Pesa hizo zinasemekana kupotea kupitia mauzo yasiyo halali ya hisa baina ya mwaka 2004 na 2007.
Wafanyikazi wengine wawili waliondolewa mashtaka baada ya kukosekana kwa ushahidi.
Wafanyikazi hao watano wa zamani wa shirika la malipo ya uzeeni NSSF ambao walipatikana na hatia ya kusababisha kupotea kwa pesa katika shirika hilo ni pamoja na aliyekuwa meneja wa uwekezaji Francis Zuel Muturi, mkurugenzi mkuu wa zamani wa kampuni ya Discount Securities Limited David Murugu Githaiga, meneja wa uwekezaji Isaac Nyakundi Nyamongo na kampuni ya Discount Securities Limited. Mahakama ilisema kuwa ushahidi uliwalenga watano hao na watahukumiwa tarehe 31 mwezi huu. Washukiwa walikuwa wameshtakiwa kwa makosa mbalimbali ambayo ni pamoja na kukosa kuzingatia mikakati na miongozo ya ununuzi wa bidhaa, kutelekeza majukumu yao, kujipatia mali kwa njia isiyofaa na kula njama ya ulaghai.
Upon confirmation by the first accused that shares had been purchased while they were not, was as a result of a well-coordinated plan to enable the seventh accused, the fourth, fifth, and sixth accused, and a few other officers of the seventh accused, not before court, to defraud NSSF. They are all partners in crime alongside others in NSSF and Discount Securities who escaped the prosecution's dragnet or were actually pardoned by the prosecutor. I find the regularity of confirming the purchases without any corresponding effort to ascertain what was being paid for or follow up on what was being paid for was not coincidental or inadvertent, but intentionally aimed at facilitating the seventh accused through ex-officers, fourth, fifth, and sixth accused, to embezzle NSSF funds.
Maafisa wengine watatu walioachiliwa ni pamoja na aliyekuwa meneja James Akoya, meneja wa zamani wa ukaguzi Mary Ndirangu pamoja na kampuni ya Orchard Estate Limited. Wakati huo huo, polisi mmoja wa cheo cha Constable Samuel Omayu Omondi ambaye alishtakiwa mwaka wa 2014 kwa kutumia kinyume cha sheria gari ambalo lilikuwa limenaswa kutumika kama ushahidi na polisi ameondolewa mashtaka na mahakama. Ilikuwa imedaiwa kuwa katika tarehe tofauti baina ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2013 na tarehe 8 mwezi Januari mwaka wa 2014 katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado, Omayu alitumia gari lililokuwa limezuiliwa na polisi ili kutumika kama ushahidi mahakamani. Omayu sasa anasema kuwa atatafuta usaidizi wa mahakama kushinikiza kulipwa mshahara wake ambao ulikuwa umesimamishwa wakati kesi hiyo ilipokuwa ikisikilizwa.
We are happy with the judge and we hope that that settles that question, which has been always a question that once you go back, you lose promotional opportunities, you lose other benefits of training. Now he will be promoted, and we hope if the police will not implement that, we shall be moving to court.
Bentroy Njue, Darubini.